Shoga yangu, bora hata nimeonana na wewe, maana nilikuwa nakutafuta hatari. Mwenzako hapo unavyoniona nina matatizo, na hayo matatizo sielewi hata nani atanitatulia. Yaani mwenzako uko shuleni na majanga, yaani sio majanga tu, sijui ndo moyo mama. Yaani na mwanaume wangu uko shuleni nampenda, ila yeye haeleweki.
Yaani hapo tu umeshaanza kwenye mambo ya wanaume, si ndio? Yaani wewe nishajua wewe ni malaya sana, yani rafiki yangu.
Sasa malaya uko wapi? Sina moyo wa kupenda unamaanisha au?
Hii una moyo wa kupenda kwa hiyo?
Mimi nataka yani unisaidie tu shoga yangu, si ndo maana ya ushoga huo, kwani uelewi ya?
Hapa umefika. Yaani mimi mwanzo nikimtaka mwanaume wakati wowote nampata. Yaani yupo hapa.
Unamaanisha nini yupo hapa tena? Mbona sikuelewi, unanichanganya.
Kwa hiyo upo tayari nikusaidie?
Nipo tayari, yani hapa nipo tayari, naambiwa nipo gudi.
Hapa umefika, maana mimi mwenzio nikimtaka mwanaume muda wote saa yoyote nampata.
Unampataje?
Yaani, namweka hapa.
Hey.
Kwa hiyo kama upo tayari
itabidi unielekeze, sijui unampataje, sijui unafanyaje, ila mimi mwenzako nimempenda kusema ukweli. Na ananichanganya. Sielewi kiufupi.
Kwa hiyo upo tayari nikikwambia lakini?
Niambie, mimi ninacho.
Upo tayari kwa mchawi?
Mchawi. Mchawi?
Ndio, sasa unashangaa nini?
Yaani mchawi unamaanisha nini? Bibi yako mchawi au wewe mchawi?
Mimi hapa mchawi, upo tayari kwa mchawi?
Yaani mimi siwezi. Kiufupi uchawi tena. Yaani unamaanisha kupaa au?
Nimekwambia upo tayari kuwa mchawi?
Siwezi.
Ulijikuta mjanja mwenyewe ulivyoondoka pale, si ndio? Kwaona kuulizaje, nakupa chance ya mwisho. Upo tayari kuwa mchawi au hutaki?
Nipo tayari, nipo tayari. Nipo tayari. Nimekubali, nimekubali.
Haya, ongoza.
Napoumizwa ni siri ya moyo, ndani ya moyo.
Afadhali umekuja. Muda umefika. Inatakiwa mwenzako mwambie kila kitu. Inapaswa ajue mimi ni nani. Umenisikia?
Sawa mkuu.
Umenisikia?
Sawa mkuu. Kutoka hapa nitaenda kumwambia.
Ha ha ha. Fanya kazi kwa weledi.
Sawa mkuu.
Ondoka, ondoka.
Maisha yote ni siri ya moyo, siri ya moyo. Ndani ya moyo, kila kitu ni siri ya moyo, na itaendelea kubaki siri ya moyo.
Kaje hapa? Au mdogo wangu mchawi, mbona sikuelewi?
Dada, mimi sio mchawi.
Sio mchawi, umefika fikaje hapa?
Nacheka nje lakini kuna kilio rohoni. Hakuna ajuaye ninapo
Maziwa balaa. Sio maziwa tu. Wali wa asubuhi asubuhi na ishe kula. Wewe chakula wale wa asubuhi asubuhi. Afu ulikuwa unakunya. Ah. Huyu mdogo wako alikuwa anakunya sana. Afu nishawaambia kuhusu masaa ya kunywa ovyo ovyo. Kipindi kile anaenda shule analia kamasi paka huko. Yeye mwenyewe ananicheka sasa. Alikuwa kiongozi kila siku ndani anakojua wewe.
Kaka, mdogo wako simuelewi. Jana nilikuwa nimekaa zangu pale kwenye kochi. Nashangaa mtu katokea pembeni ghafla ghafla. Namuuliza unatoka wapi, hataki kunijibu. Namwambia wewe mchawi, anakasirika.
Kwani anachokiongea ni uongo?
Ndiyo, nilikuwepo ndani, sema hakuniona. Au labda dadangu amechanganyikiwa.
Kwa nini nichanganyikiwe? Kwa hiyo mimi sina akili au?
Hebu subiri kwanza. Kwa maana wewe sasa hivi unakuwa unamuita mwenzako mchawi, si ndio?
Ndio kaka, nilikuwa nimekaa pale nashangaa mtu katoka ghafla ghafla. Anatokea wapi kama sio mchawi?
Ah, sasa humu ndani nishagundua kitu. Kuna wapinzani wawili tofauti, Simba na Yanga, si ndio?
Hapana.
Mimi na akili zangu timamu najielewa. Siongei uongo.
Afu wewe nishapata kesi nyingi sana kutoka kwako. Kuna mwanangu alikuja hapa akanipatia kesi kuhusu wewe. Afu nitaishughulikia.
Sio kweli kaka.
Nitaishughulikia. Wewe nenda chumbani. Afu natoka hapa. Yaani watoto wadogo kesi nyingi sana. Yaani naishi na wadogo zangu kama vile naishi na watu wakubwa zangu. Yaani kama vile naishi na watu wakubwa wenzangu ndani. Mambo kibao yaishi. Picha imeisha. Maziwa hapo.
Kila hatua ni siri ya moyo wangu, kila ndoto ni siri ya moyo wangu. Ninapopenda ni siri ya moyo, ninapoumizwa ni siri ya moyo. Ndani ya
We kaka samahani. Kwanza samahani kwa kukusimamisha.
Bila samahani.
Wewe si ndo kaka yake Tina?
Ya, mimi ndo kaka Tina. Shida nini?
Yaani nakwambia yule Tina na nani anaitwa nani?
Lina.
Lina. Hewe, shoga yangu upo vizuri. Lina. Huyo Lina na Tina wachawi. Yaani walitaka wanifundishe uchawi mimi. Hivi mimi wakuniangalia kuanzia juu mpaka chini. Mimi wakufundisha uchawi?
Hebu subiri kwanza.
Umeniona?
Dadangu subiri. Umesema Lina na Tina wachawi, si ndio?
Lina na Tina. Lina na Tina wachawi.
Bwana sijamuelewa. Wachawi vipi?
Wachawi, shoga yangu kwanza ongea. Manake sija niamini mimi.
Nyinyi si wanafunzi wenzake?
Ndio tunasoma nao.
Mbona kama sijamuelewa bado?
Tina na Lina, tena Tina mdogo wako wewe.
Wale wachawi haswa.
Tunaosoma nao kidato hiki kimoja.
Nani Lina na Tina.
Na Tina. Ndio.
Ndio.
Wanataka kufundisha. Mnasoma wote darasa moja?
Ndio.
Sasa inakuwaje wenzenu wamefundisha uchawi?
Ndio hapo hatujui.
Sasa mnakuwaje mnaitana, yaani mnawaita wenzenu wachawi? Kwa nini?
Wale wachawi wewe tu ujue, wafuatilie.
Okay, sawa. Mimi nimemsikia sawa? Na nimeelewa vizuri sawa? Ili jambo italifanyia kazi. Sawa?
Sawa.
Itakuwa vizuri kwa.
Okay, sawa. Basi nashukuru sana kwa taarifa.
Asante.
Asante sana.
Haya.
Sawa tunazuri eh?
Sawa.
Ah.